Wagawane katikati mlima Kilimanjaro, super na material.
Oya! Leo nafanya tendo.
Alo.
Usivue nguo.
Usivue nguo.
Usivue. Usivue, usivue.
Usivue baba, mama usivue. Mama usivue. Super na master pewe mlima Kilimanjaro wagawane.
I say.
Hawa ndio wenye mapenzi ya kweli.
Wanaume kwanza piga kelele kwa rais wa wanaume waaminifu Tanzania. Oya. Kesho asubuhi naomba nikachukue fomu ya wanaume waaminifu Tanzania, wanaume wenye upendo wa dhati. Pia mwanamke. Lakini tulieni niwaambieni kitu kimoja.
Rama, mkwazime mluzi.
Wengi hamjaoa, wengi mliopo hapa mbele hamjaolewa.
Na uhakika.
Niseme neno moja tu. Kwanza nashukuru sana na nafurahi na napenda na enjoy kuwaona mpo ambavyo mlivyo.
Peter unasikia?
Tuko pamoja. Yaani katika vitu ambavyo navyovipenda ni kwamba kuona watu ambao wanaonipenda wako pamoja na mimi. Jambo moja, nafanya hichi kiwe mfano kwenu, lakini sifanyi kwa sababu ya sifa, nafanya kwa sababu ya upendo. Ndio. Nachokifanya ni kidogo sana, lakini ni kikubwa sana kwa sababu nilishawahi kukiahidi zaidi ya mara 10. Nilishawahi kumwahidi mke wangu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo nilishawahi kumwahidi, nilishawahi kumwahidi nitamnunulia nyumba. Nilishawahi kumwahidi nitamnunulia nyumba, lakini sikuwahi kumnunulia. Ya godoro jipya. Hii ni ya kwake kwa ajili yake. Nyosha, hii ni ya kwake kwa ajili yake. Hii ni brand ya Toyota jamani. Tuelewane, ni Toyota.
Yes, bana, shangwe ni kubwa sana hapa Cutting Master, kama ambavyo unaona vibe ni kubwa sana. Leo ni siku ya birthday ya mke wa Cutting Master, na kama ambavyo unaona amezawadiwa zawadi ya gari na mume wake. Au sio? Tutapiga story mbili kwanza. Anajisikiaje kwanza? Hivi hebu kwanza niambie, mara ya mwisho kutoa zawadi kwa mpenzi wako ni lini na nini ambacho ulimpa? She, mambo.
Safi za kwako.
Jamani, furaha imezidi, mama analia, hongera.
Asante.
Unajisikiaje kwanza, hebu niambie?
Da. Yaani hata siwezi kuelezea kwa kweli, ninajisikia furaha.
Okay. Ulitegemea kuwa atakuletea zawadi au atakupa zawadi hii?
Hapana,
Okay.
sijategemea.
Kwa haraka haraka ulifikiria nini ambacho atakupa siku ya leo?
Mimi nilijua ni vitu vidogo tu kwa kuwa bado tunajipanga, kwa hiyo sijategemea kabisa yani.
Okay. Huyo ambaye.
Nikwambie, yani mke wangu kwa ninavyomfahamu hawezi hata kuzungumza kwa sababu hali yake alionayo wewe mwenyewe unaiona, ni analia tu muda wote.
Okay.
So kwa hiyo tuachane na masuala ya interview. Alafu pia sijaalika Media yote ije kwa sababu ya jambo lile.
Okay.
Lakini so sawa, lakini sio shida.
Okay, sisi tulifanya kama surprise pia. Okay.
Ila kwa sababu mmeshafika, mnaweza mkazungumza na mimi ambaye ni mhusika. Inaweza ikapendeza zaidi kuliko kuzungumza naye.
Okay.
Kwa sababu unamuona hali yake sasa hivi. Sasa utaongea nini na mtu kama huyo?
Okay.
Anaweza akaongea kitu ambacho yeye mwenyewe hata hakielewi, kwa sababu hata kuongea amkujibu nini?
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa nini umefikiria zawadi ya gari na si zawadi nyingine?
Nikwambie kitu bro. Ni ndoto yangu. Kila mmoja ana kile ambacho alichukua. Yaani kila mmoja huwa ana kitu chake ambacho alichawahi kumwahidi mwenzi wake, mtu ampendaye.
Yeah.
Mimi nilishawahi kumwambia kwamba ukinizalia mtoto nitakupa zawadi kubwa ambayo itakufanya ufurahi sana kwenye maisha yako. Akaniambia asante mume wangu, kwa sababu hata mahari yake tu mpaka leo sijawahi kumalizia. So kwa hiyo ni mtu ambaye namuheshimu sana. So ile kipindi hiyo nilishamwahidi zaidi ya mara, yani birthday zaidi ya 6 7, kwamba bana nitakupa zawadi, nitakupa zawadi. Huwa nampa zawadi lakini za kawaida sana. So nikasema mwaka huu acha nifanye kitu kwa ajili yake.
Okay.
So ndio maana nikafanya hichi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kwa kupambana kwangu, kwa support ya watu wangu. Nikasema acha nimfanye kama nimemsurprise. Ndio maana unaona mpaka dakika hata kuongea hajui, kuongea hawezi kufanya chochote. So yeah, iko hivyo.
Okay. Okay. Huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza labda mahusiano yenu yana muda gani mpaka umeamua kumpa zawadi ya gari. Unajua si kitu kidogo mzee wangu.
Sisi kwenye mahusiano tupo miaka 11. Kwenye ndoa tuna miaka 8. Sasa tunaelekea mwaka wa 8, tuna miaka 7 kama na miezi kadhaa, kwa sababu tulioana mwezi wa 4 2000 na kadhaa huko nyuma. Ukipiga mahesabu miaka 8 itakuwa imegotea kwenye 2014. Unaelewa? Yeah, kwa hiyo tuna miaka 8 ya tuna miaka 8 ya ndoa, tuna miaka 11 ya mahusiano. Tuna zaidi ya miaka 11 kwa sasa.
Okay.
Yeah, of course, kwa hiyo ni mke wangu, ni mwanamke ninayemwamini, ninayempenda. Hata kufanya hichi ambacho nimekifanya sio kwa sababu nina pesa, hapana, nimefanya kwa sababu nampenda, ni mke wangu.
Okay.
Yeah.
Okay, wewe ni mshikaji wa karibu sana na Mose Iyobo na of course leo alikuwepo hapa kwenye kushare, kufurahi na wewe pia. Mose Iyobo yupo na mahusiano sasa hivi na Kusa, naamini na Ruby kumradhi. Kwa jinsi ambavyo naona mahusiano yao yana mwendelezo mzuri, labda wewe unadhani itafika time naye atakuja kutoa zawadi ya gari kama ambavyo umetoa kwa mkeo?
Sasa hilo sio swala la kuniuliza mimi, lakini mimi Mose ni mshikaji wangu, mimi sio mshikaji wake Ruby. So siwezi nikamjibia Mose jibu ambalo ingetakuwa yeye alijibu, lakini mimi ninavyofahamu mahusiano yao yapo real kwa sababu Ruby pia ni mmoja kati ya washikaji ambao huwa anajaribu kuwasiliana nao kwa sababu tayari yupo ni mshikaji wa, yani ni mpenzi wa rafiki yangu wa karibu ambaye ni Mose. Na mmoja kati ya watu ambao wamejaribu pia kufanya kitu chetu kikaenda, pia Mose amehusika katika moja na mbili. Labda tuzungumzie kuhusu mimi na Mose, mimi na Mose ni nani?
Okay.
Tusizungumzie sana kuhusu Ruby na Mose.
Na Mose kahusika vipi kwenye hilo?
Hayo maswali utamuuliza yeye.
Okay.
Mose yeye amehusika kwenye kwa namna yake. Ndio maana hata leo pia umemwona alikuwa na shangwe sana.
Okay.
Mimi Mose sio mteja wangu. Mimi Mose ni familia yangu.
Okay.
Yaani unavyomuona Mose na Diamond au Mose na, yani tufanye kama vile Mose na Diamond. Sasa ndivyo alivyokuwa Mose na Cutting Master. Kwa nini nimesema Mose na Diamond? Huenda kwa wale ni washikaji ambao wameshimana kwa muda mrefu, lakini nimeizungumzia hivi kwa sababu yule ni family. Yule ni family. Wewe jua tu kwamba ni family. Hayo yatakayokuja kuendelea mbele usitaki kuyajua sana, lakini jua tu kwamba yule ni family. Hata nilipomwambia kuhusu swala la wife hapa, akaniambia kama ulishamwahidi muda mrefu itabidi umfanyie jambo. Nikasema nitafanya kitu kwa ajili yake.
Okay.
Kwa hiyo Mose ni moja kati ya watu ambao walichangia kwa kiasi kikubwa, wametoa zaidi ya tuseme asilimia zaidi ya 37, tuseme zaidi ya 40, kwa sababu gari ni kama thamani ya milioni 16, ya kitu kama milioni 16.
Okay.
Mimi nilikuwa na kwangu kidogo, lakini nikamwambia mzee mwenzangu, mimi yule ni kama anko wangu, huwa namuita anko. Nikamwambia anko bana, mimi nimepungukiwa na kitu kidogo, so unanisaidieje? Akaniambia unataka kufanya nini? Nikamuelekeza idea yangu jinsi ilivyo na nataka kukifanya. Akaniambia kwa sababu ni wife ambaye ameshakuzalia watoto zaidi ya mmoja, so kama unataka kumfanyia hicho kitu ni kitu kikubwa. Nikamwambia basi tafanya kitu kwa ajili yake. Mimi nashauriana naye yule vitu vingi sana. Mimi nimembadilisha Mose. Ukimuuliza siku ukiwa uko serious kwenye interview serious, atakwambia wallahi nakwambia nimembadilisha sana Mose kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Mose alikuwa haamini wanawake.
Yaani Mose ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawaamini wanawake.
Okay, kivipi? Hebu niambie hiyo.
Mose nafikiri ni mahusiano yake yaliyopita.
Yaliyopita ndio yakamfanya asiamini wanawake.
Yeah, of course kwamba yalimfanya asiamini kabisa kuhusu wanawake. Akajikuta kwamba yeye kila mwanamke anayemwona anajua huu ndo wale wale. Huyu anataka kunipiga, huyu anataka kutumia brand yangu, huyu labda anataka, yani ni kila unajua ukishakuwa kwenye nafasi fulani, kila mtu anakuja kwenye maisha yako, anakuwa karibu yako. Humjui anayekuja kwa karibu yako ana jema au ana baya. So kwa yule alichokuwa anakiamini kwamba kila anayekuja kwenye maisha yake anakuja kumvurugia tu, kwa sababu kuna wakati alishawahi kuharibikiwa kabisa akashindwa hata kulipa kodi ya nyumba.
Okay.
Unanielewa? Sasa mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye hawaamini tena kweli wanawake, lakini nilimfanya mpaka akabadilika. So ndo maana hata nilipokuja kumletea la kwangu akasema, bana anko, wewe umesema, mimi ni nani nikupingie? Nitafanya jambo kwa ajili yako.
Okay. Master nataka kuniambia kuwa mahusiano yake ambayo yalipita yalifanya au ilifika time mpaka akashindwa kulipa kodi ya nyumba?
Ah, bro, sipendi sana kumzungumzia Mose kwa sababu ni kipindi kifupi sana nimemfahamu, ila nayafahamu mengi ya kwake kwa sababu tuna share mengi.
Okay.
Unanielewa? So kumradhi kama ukiwezekana hichi kipande ukitoe kwenye, yani ukitoe, yani ukifute, kwa sababu nitakuwa nimemuongelea katika vitu ambavyo tulioshawahi kukubaliana na Mose kwamba tusizungumziane. Hata hichi ninachokizungumza pia ni makosa huenda ikawa.
Okay, tunajifunza kupitia watu na tunajifunza kupitia makosa pia ambayo watu wanayafanya.
Lakini iko hivyo, iko hivyo.
Nataka kuniambia kitu gani ambacho umejifunza kwenye mahusiano ya Mose labda yaliyopita, labda mlikaa kama washikaji akakwambia kuna moja mbili tatu kimetokea ikawa somo kwako.
Sijajifunza kitu chochote kwenye mahusiano ya Mose. Yeye ndo anajifunza kitu kupitia mahusiano yangu. Amini kwamba sure.
Okay.
Yaani amini kwamba mimi sijawahi kujifunza kitu kupitia mahusiano ya Mose, lakini alishawahi kunifunza kwamba mastaa hawana maana. Kwamba ukidate na star, mimi sijawahi kudate na star, sitaki kudate na star, na hata ikitokea nikidate na star wewe huwezi kujua kwenye maisha yako. Lakini siwezi kudate na star kwa sababu na mke wangu nayempenda sana, ambaye mpaka leo nimeamua kumzawadia zawadi ya gari na pesa baadhi nimechangiwa na msanii ambaye alishawahi kudate na star. Sasa kama huyu aliweza kunichangia ambaye alishawahi kudate na star mkubwa Tanzania, amenichangia kitu ili nimzawadie huyu ambaye watu hawamjui, mimi ndo nayemtambulisha nikiwa kama kinyozi. Hamna kinyozi maarufu zaidi ya Cutting Master, ni number 1 katika barber shop. Hilo halipingiki, halikwepeki, si ndio? Leo hii nimeweza kumzawadia mke wangu chochote kitu, lakini kupitia mchango wa huyo ambaye alishawahi kudate na star. Unanifundisha nini mimi nikadate na star wakati ninawafahamu mastar nje ndani kabla sijaingia nao kwenye mahusiano? So sijajifunza kitu kwenye mahusiano ya Mose, yeye ndo amejifunza kitu kwenye mahusiano yangu, lakini pia nimejifunza kitu kidogo, kwa maana ya kwamba nimejifunza kwamba fulani na fulani huwa sio, yani aina ya watu fulani sio watu wazuri kwenye mahusiano serious. Iko hivyo. Yeah.
Okay, mimi nataka uwape neno wale wanaume ambao wakiombwa hela na wapenzi wao, wao wanakula kona, wanakimbia na nini, alafu baadaye utasikia sipendi mwanamke ambaye anaomba hela na vitu kama hivyo. Una lipi la kuambia?
Sasa kama wewe hutaki mwanamke anayeomba hela, sasa sabuni halali yako. Iko hivyo. Sabuni halali yako kwa sababu gani? Mwanamke anapokuja kwako, kitu cha kwanza anakuambia kwamba anakuja kwako, anatumia nauli yake. Unanielewa? Anapofika kwako, anakuwa alipotoka kule alipo mpaka anafika pale alipokufikia wewe, akiwa ananuka jasho, wewe huta. Sisi wanaume tuna vinyaa sana. Nafikiri wanaume wenzangu wananielewa. Yaani inamaanisha kwamba mwanamke akinuka jasho kwa bahati mbaya, mwanaume akapata ile smile ya jasho akiwa yupo kwenye bed au akiwa yupo kwenye popote pale ambapo ni faragha ya watu wawili, hutaamini. Umshikaji waga aendagi popote. Anavungaga, bana mwanangu huyu mimi anifai. Anapiga chini. Sasa mwanamke anayetoka kwake anafika kwako amekula. Tufanye umemlia chakula. Chakula sio mahitaji yake, kwa sababu chakula atakuwa pia kipo. Sawa? Utasema kwamba hiyo ndo mahitaji yake. Hiyo pia sio mahitaji yake, kwa sababu hiyo inahitaji igharamikiwe ili wewe uipende. Unanielewa? Ili wewe uipende lazima igharamikiwe. So inagharamikiwa na nani? Itakuwa wewe ndio igharamikie. Mwanamke anahitaji perfume, anahitaji deodorant ya makwapani. Unaelewa? Anahitaji kuvaa apendeze, anahitaji kama ni kusuka asuke apendeze, kama ni kunyoa anyoe kwenye brandi kubwa ili apendeze. Kwa sababu issue sio kunyoa, issue unanyoa wapi? Unanyoa kwenye brandi? Au unaenda kunyolewa nyolewa tu mtaani. Ukienda kunyoa kwenye brandi unakuwa una heshima yako, kwa sababu kweli mtu akikuface unajua huo mnyoo wa hela. Unaelewa? So kwa hiyo Vitu vyote hivyo vinamhitaji mwanamke atoe pesa. Ukija kunyoa Cutting Master, usitegemee kwamba utakuja kunyoa kwa 4,000 au 2,000. Hapana, kuna zaidi ya pesa ambayo inatakiwa itoke. Anaitoa wapi mwanamke? Inatakiwa wewe ndo umpe ili aje atupe sisi. Maisha yetu yaendelee, unanielewa? Sasa wewe mwanamke anakuomba shilingi 10,000. Ngoja kwanza kuna mchongo na usikilizia haya. Kwa hiyo yeye asinukie kwa sababu wewe kuna mchongo unausikilizia haipendezi. Mchongo unausikilizia haipendezi na wala hawezi kukaa vile. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe utajikuta wewe kila siku wewe ni dhaifu, ni dhaifu, wanawake wananitenda, wananitenda. Mwanamke anahitajika atunzwe. Mwanamke kitu cha kwanza ni matunzo. Mwanamke anatakuwa, yani mwanamke anatakiwa uhakikishe vaa yake, kula yake, ishi yake. Yaani mwanamke anapoingia asubuhi bafuni, hakikisha anaenda bafuni na shilingi 1,500. Sio kama utakuwa unanielewa. Wewe sio mtaalamu wa hesabu, unaweza kuwa unielewi. Kwa sababu gani? Anapoenda bafuni haendi kuoga tu kama tulivyokuwa wanaume. Wewe ukikuta sabuni unga unafanya hivi, ukipiga hivi mwanangu povu likipatikana twende zetu, si ndio? Ukifika hata kama hakuna povu, maji matupu unaoga, tunaondoka zetu. Lakini mwanamke hawezi hicho kitu. Anapoingia wewe mara yako ya mwisho kujifulia boxer mwenyewe hukumbuki. Kwa isma Mwenyezi Mungu nakwambia ukweli. Wewe ukumbuki, naamini hivyo. Lakini mwanamke kila siku anapoingia bafuni ni lazima afue nguo yake ya ndani. Itakuwa ni aingie na sabuni, aingie na maji na ile nguo yake ya ndani yenyewe anaingia nayo. Kwa hiyo nitakuwa na zaidi ya nguo ya ndani zaidi ya 10. Unanielewa? Tofauti na sisi wanaume tunaishi hata na boxer 2 3. Sasa unajiuliza hayo mahitaji yake yote nani atakuwa ampatie? Ni mwanaume. So sisi natakuwa tuhonge sana. Yaani usiogope kuonga. Yaani kama ni manzi yako, kama unao demu, mgaramie sana. Inafika mahali yule ndo usingizi wako mzee wangu, asikwambie mtu kitu. Mimi navuruga ofisini na vijana zaidi ya 30 hapa wanivuruga sometime akili nikifika home. Kama tulizo langu hayupo, kama mama hayupo hapa. Mbona usingizi waga hauji? Iko hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa nitakuwa tuwahudumie, tuwatunze kwa sababu ni wa kwetu. Usiogope kumuonga mkeo eti kwa sababu, au kumuonga mwanamke wako eti kwa sababu utaonekana kwamba huyu jamaa anaonga sana. Hapana. Fanya kile ambacho kinachotakikana. Mwanamke atakuwa ahongwe. Akipendeza utampenda na atapendwa na wengi pia. Sasa wewe ni moja kati ya wengi ambao wanawapenda wale wanawake ambao wameshapendezeshwa. Unajua ametokaje mpaka akawa vile. Kwa hiyo tunahitajika tuwatunze wapenzi wetu, tuwalee wapenzi wetu. Kama wewe pia unaye mahusiano serious, muhudumie mpenzi wako. Na wanawake pia mnatupanga sana. Wanawake siku hizi pia waongo sana. Lakini uongo wa wanawake umesababishwa na sisi. Unamkuta mwanaume anaweza akamwambia mwanamke, bwana mimi na wewe bwana, mimi nataka niwe na mahusiano na wewe serious kabisa hivi na hivi, akampanga mwanamke mtoto watu vizuri akapangika. Unanielewa si bro? Mimi naishi katika tasnia hiyo, nawaelewa vijana wenzangu wanavyoishi na naelewa. Bwana mimi na wewe nataka bwana mahusiano serious, sijui tuishi kama vile mtu na mpenzi wake. Okay? Inapofika kwenye swala sasa mtu na mpenzi wake, unaweza kunihudumia vile ambavyo inavyotakikana. Vijana wengi sasa hivi macheki bobu wao wenyewe pia wanapenda kuongwa mikongo mingi. Yaani ni sound kibao.
Master anatoa siri bwana. Huko nakuelekea sana.
Lazima tuambizane ukweli, sio kama tunatoa siri. Lazima tuambizane ukweli kwamba bana sisi wanaume wago na wakati tunazingua na madem pia wanazingua, lakini sisi wanaume ni asilimia kubwa tunaofanya mpaka wanawake zetu pia wanakuwa wanazingua. Hata wanawake sasa hivi kujiongeza shape ni sisi ndo sababu. Mwanamke sasa hivi kufanya hivi boost nyonyo ni sisi ndo sababu. Wewe unapita hupo na mama tompompo. Hii mara ghafla tu ampita binti anayekalio umegeuka. Yaani unashindwa kujizuia. So hivyo ni vitu ambavyo vinafanya wanawake zetu wanakuwa wanatamani kuwa hivyo. Lakini usimpende mwanamke kwa sababu ya kalio. Penda mwanamke kwa sababu wewe umependa jinsi ambavyo alivyo. Mpende kwa sababu ya akili yake. Wanaume sasa hivi tunakosea sana. Tunapenda wanawake kwa sababu ya matamanio.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.